Mambo maendeleo kama vile implementation of the strategic Marshall Plan ya kudevelop hapa Kerio Valley counties, kama vile electrification, mambo ya barabara, mambo ya mashule, ili tuweze kufanana na kaunti zingine. Affirmative action ndio mimi naomba kama mama county ya West Pokot. Na kwa niaba ya wamama counties 47, Mheshimiwa Rais, tunashukuru wewe unatusupport, lakini ile mgao yetu ya ngavu bado ni kidogo sana. Tunasimamia wamama, vijana, walemavu ambaye is the largest population in the country, but pesa ile tunapewa ama ile mgao tuko nayo ni kidogo. Ingawaje ni kidogo, tumeweza kufanya moja mbili, lakini next tunajua wewe ni mtu ya TUTAM. TUTAM. Wapi TUTAM ya president? Baada ya hapo kuja sukuma sisi wamama pia tupate ile pesa ili wamama vijana wakae sawa sawa. Kwa hayo machache, Mungu awabariki sana. Karibu tena West Pokot, tunakupenda, wewe ni mtoto wetu na tunaombea serikali yako. Asante sana.
Sere, sere. Sere nyau, sere nyau. Sere, sere, sere biga ju. Sere kasi war. Your Excellency, our President, governors wetu, waziri, all protocols observed, na wananchi wote, mabishops na makanisa, Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Kwa wale wageni, mimi naitwa Mheshimiwa Pkosing David, MP ya Pokot South. Mimi nimekuja hapa, Your Excellency, kusherehekea mambo ya amani ambaye kusema ukweli wewe kupitia juhudi yako kama mtoto wa nyumbani na baba yetu, Your Excellency, wewe umechangia sana kwa amani ya karibu sana katika kaunti yako. Hii ni kaunti yako na hii ni two term zone. Hii ni two term zone. Hapa ni two term zone, Your Excellency. Na sisi tumekubaliana wote, Your Excellency, ya kwamba wewe unajua vile hii West Pokot ilikuwa imekaa. Sisi wote tumekubaliana pale juu kwa president ni Mheshimiwa William Samoei Arap Ruto two term. Hiyo hakuna mchezo hapo, hiyo hakuna kukuza. Hiyo imewekwa kwa fixed deposit account. Na tumesema, Your Excellency, sio only two term. Kwa sababu ya hiyo amani ambayo imekuja, tunataka tukuonyeshe pia, Your Excellency, kwamba tumepata amani. Tumesema two term, lakini chama ni UDA katika West Pokot. Wacha tumalizane kwa UDA, hapo ndio tunamalizana. Na tunasema mtu asitoroke hapo hapo, tukae hapo nyumbani. Hapo ndio nyumbani. Mtu asitoke hapo UDA. Ndio tumalizane first round, Your Excellency, ndio sasa huko mbele mbele huko Kenya ipange. Tumesema hivyo, Your Excellency, kwa sababu we are different in terms of political persuasions. Lakini ile ya amani tumekubali kama Wapokot na viongozi wetu ni kiti ya Mheshimiwa Ruto, mtu asiguse. Kama wengine wanasema msiguse mlima, si nasema msiguse mlima yetu, na mlima yetu ni Mheshimiwa William Samoei Ruto. Mtu asiguse mlima. Kila mtu ako na mlima yao. Ama namna gani? Ama namna gani? Why are we saying that, Your Excellency? Let me talk to some people in Kenya. We are saying two term, not because we are from Rift Valley. Kwa sababu Mheshimiwa Ruto has improved this country tremendously and we will be in Singapore. Na Mheshimiwa Rais. Let me give you evidence, Your Excellency. Ngoja hapa, ngoja kidogo. Wewe ni two term, mimi ni three term bwana. Sasa wewe. Tuma tushemiane bwana. Two term. Two term. I want to tell to the naysayers in Nairobi wasikie ya kwamba We are not saying TUTAM just because we are Rift Valley. Your Excellency, kuna mtu mmoja siku ile wewe ulikuwa unachukua power. And I want these televisions to see us. Siku ile wewe ulikuwa unachukua power, Your Excellency, mtu alisema ati Kenya haiwezi ikafika 6 months. Ati it will collapse before 6 months. Now we are 3 years na Kenya is very strong. Asante sana Your Excellency kwa sababu wewe umefanya Kenya kuwa strong. Thank you very much, Your Excellency. Sasa kwa sababu wewe umedefy ile 6 months walikuwa wanasema, ndio wameanza kukasirika. Mimi tunaambia hawa tuliza boli bwana. Tuliza boli. Tuliza boli. 2027 tutajaribu kutengeneza vizuri. Unaona? Ya pili, Your Excellency, siku ile wewe ulikuwa unachukua hatamu ya uongozi, mafuta ilikuwa imeharibika, shilingi ilikuwa imeharibika. Wewe Your Excellency umefanya mzuri sana na economy ya Kenya iko sawa sawa. Tunakutakia kila la heri ya Mheshimiwa Rais. Ya mwisho ya nyumbani. Ya mwisho ya nyumbani. Na wamenituma Pokot South nikukumbushe mambo mawili, Your Excellency. Jambo la kwanza ni Siyoi Muruny Water Project, Your Excellency. Siyoi Muruny Water Project, Your Excellency. Tunaomba kwa heshima tumalize hiyo Siyoi Muruny Water Project, Your Excellency. Makutano haina maji, kaunti haina maji, iko sewerage na sewerage haiwezi fanya bila maji, Your Excellency. Saidia sisi Mheshimiwa Rais hiyo maji. Ya mwisho, Ortum Mission Hospital. Tulikutana siku ile tulikuwa tuna launch industry. Wewe ukasema Mheshimiwa Rais, wewe unachukua hiyo kuwa jambo lako la kutengeneza. Naomba Your Excellency kupitia watu ya Pokot South, saidia sisi Your Excellency kumaliza hiyo. Kwa haya machache amache amwae, tomi president, nyomi keng West Pokot, tomi ng'ala Pokot, kelukule chakong ale tele kwa sababu cha kwa sahi mia kwa Mheshimiwa Lochakapong, sisi ni moja, tukiwa pamoja. Siasa ya nyumbani tutapangana kesho, si leo hapa. Tutapangana hiyo kesho, sasa tutapangana mzuri. Asanteni sana jamani, Mungu awabariki. Huko juu TUTAM, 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 TUTAM. Nyumbani tutapangana na tutamalizia kwa UDA nomination.
Basi Your Excellency, nafikiri umesikia Mheshimiwa Pkosing akisema kwamba wote tutakuwa hapa UDA. Ukumbuke ya kwamba nataka tu mwambie Mheshimiwa Pkosing, wewe karibu ulitoroka mafundisho. Nataka ukuje mafundisho, tukulishe sakramenti, alafu sasa uingie rasmi kwa chama cha UDA. Hiyo ndio ilikuwa mwelekeo. Kwa hivyo bado tunakuomba, alafu ndio tutembee barabara moja. Mheshimiwa Senator, karibu.